Karibuni ndugu zangu wapenzi watazamaji wa kipindi chetu cha Maajabu ya Miti na Uchawi, ili uweze kujua mengi kuhusu uchawi, ili uweze kujua mengi kuhusu majini, ili uweze kujua mengi kuhusu tiba halisi, ili uweze kujua mengi kuhusu wanga, yaani manake kukwanga. Kuwa sambamba nami mtangazaji wako Mwalimu Bodi, ili niweze kukuchambulia zaidi na zaidi uweze kufahamu. Kabla ya yote, kama kawaida, tunaanza na dua. Mwenyezi Mungu tunakuomba ibariki nchi yetu ya Tanzania, amani endelee kudumu Tanzania. Mwenyezi Mungu mbariki rais wetu mpendwa, mama yetu, mpe afya njema, nguvu, salama na amani. Mwenyezi Mungu tunakuomba ibariki serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ipe nguvu, ipe pawa, amani endelee kudumu Tanzania. Mwenyezi Mungu tunakuomba wabariki viongozi wetu wa serikali wote, kuanzia ngazi ya mbunge, waziri mpaka mjumbe wa nyumba kumi. Wape nguvu, wape afya njema. Wabariki Watanzania wote, wake kwa waume na watoto pia na wazee. Amani iendelee kudumu Tanzania, amani iendelee kudumu Afrika. Amin, amin. Ndugu zangu wadau, wapenzi wote, watazamaji wa kipindi chetu cha Maajabu ya Miti na Uchawi, nataka nizungumze maneno machache sana, lakini naomba mnielewe na myashike maneno haya. Mwalimu kama mwalimu, mimi kama mimi najizungumzia nafsi yangu. Kwenu nyinyi wageni wangu mliokuja kufuata matibabu kwangu, nataka niwaambie kitu kimoja muelewe. Bodaboda wana matatizo sana. Mnapokuwa mnatoka katika nchi mbalimbali, mnapokuja katika nchi ya Tanzania, mnanipigia simu, nawaelekeza. Haya, nikishawaelekeza mnafika Tanzania, mtachukua gari za kuja Bagamoyo. Mkishafika stendi, huwa nakwambia nitafuteni bodaboda mpande mje ofisini kwangu. Sasa cha ajabu, mnapochukua bodaboda mkafika njiani, bodaboda anakuuliza unaenda wapi? Unaenda kufanya nini kwa nani? Kufanya nini? Wewe mteja kama mteja, customer kama customer, unamwambia nakwenda kwa fulani, nafuata kitu fulani, nafuata matibabu. Yule bodaboda unaompa zile habari, anakuhamisha kimawazo, kifikra, anakupeleka kwa mtaalamu mwingine kwa kukwambia kwamba yuko mtaalamu anayejua kuliko huyo, kwa hizo shida wewe uko nazo. Sasa wewe kwa sababu una matatizo utamwamini bodaboda kwa wenyeji wake, na utafuatana naye. Sasa nasema hivi kwa sababu siwakatazi kufanya hivyo, siwakatazi kwenda kwa mtaalamu wa yote, lakini kitu kimoja kinachoniumiza mimi kwamba mnapelekwa huko kwa wataalamu wengine, mnakwenda mnaliwa pesa mpaka nauli zenu za kurudia mnakuwa hamna mifukoni, alafu tena mnarudi mnarejea kwangu mimi. Mkifika kwangu mimi mnanieleza shida zenu na kuuliza, tuliongea, ulisema umeshuka wewe stendi, nikamwambia chukua bodaboda. Leo na siku ya pili ndo nakuona leo, ama una masaa manne matatu ndo unafika saa hizi hivi. Kutoka stendi na hapa kwangu una umbali gani wa kufika masaa mawili matatu? Unaniambia sasa ukweli kwamba wewe nilichukuliwa na bodaboda, niambiwa maneno haya, wewe si mtaalamu mzuri, yuko mtaalamu mwingine anajua zaidi yako. Kwa hiyo nimepelekwa kule, nimeona mambo ovyo, nimemaliza pesa zote. Sasa unanipa shida mimi nakutibia, unanipa shida mimi nakupa chakula unakula, unanipa shida tena mimi nyingine kukufanyia ulinzi usalama wako katika nchi ya Tanzania. Unanipa shida nyingine tena nikupe na nauli ya kuondokea kwenu, wakati pesa ulizokuja nazo umemaliza huko kwa wataalamu ambapo umepelekwa. Nataka niwaambie, yoyote anayekuja kwangu sihitaji tena, nikimuona amepelekwa mtaalamu mwingine sihitaji arudi kwangu, sitaki, kwa sababu nanitia hasara. Kweli ni huo.
Nimesafiri nimeenda zangu Uganda, nimerudi hapa, nimekuta watu zaidi ya 15. Lakini wote kilio chao ni hicho hicho, kwamba walivyofika stendi, walivyochukua bodaboda, wakaambiwa mnaenda wapi? Kwa mtaalamu. Ah, wewe sio mtaalamu wewe. Watu pelekwa kwa mtaalamu mzuri. Mkapelekwa kwa wataalamu zenu huko, mkaliwa. Alafu baadaye mnalalamika, mnarudi tena kwangu. Nyewe mshaambiwa mimi sio mtaalamu mzuri, kwangu mnafuata nini? Kwa hiyo sitakuwa na huruma sasa hivi kwa mtu namna hiyo. Mtu kama alikuwa amekuja kwa niaba yangu mimi, aje kwa niaba yangu mimi. Na akishaambiwa mimi si mtaalamu mzuri, akaenda kwa mtaalamu mwingine, akaenda kwa mwalimu mwingine, akaenda kwa mganga mwingine, kwangu asirudi tena, sihitaji. Kwa sababu kinachofuata kwangu ni hasara. Kuna ndugu yangu mmoja ametoka Zimbabwe mpaka Tanzania. Tunaongea kwa simu, unafika Tanzania, unafika katika mji wa Bagamoyo, unakuja unaambiwa maneno ya kipuuzi na wewe unayapokea. Mwisho wa siku pesa unakuja nayo imeliwa yote, huna nauli hata ya kuondokea nyumbani. Na lako lilojia halijafanikiwa. Hiyo kitu hiyo haiko sawa, haiko vizuri. Unakuja tena kwangu mimi unaniambia, unaniomba nisamee mwalimu, mimi watu wananiambia 1 2 3. Wewe unasikiza watu? Fitna ipo. Fitna si Bagamoyo tu. Fitna imetanda dunia nzima. Watu wana fitna. Watu wana fitna. Kwa hiyo ukiishi kifitna hutoweza kufanikiwa katika maisha yako, kwa sababu malengo yako yatakuwa yatimii. Yeye fitna malengo yake yatatimia, kwa sababu yeye lengo kuona anamharibia mtu fulani, yeye ndio furaha kwake, ana anachopata, lakini ni furaha tu kwake, ni ujinga tu. Kwa hiyo niwaambie, wengi tu, hata ndugu zangu mnatoka Kenya naye vile vile kisanga hicho kinakukuteni. Mkifika pale mnaambiwa maneno, mnabadilisha mawazo, mnaenda kwa wataalamu wengine, mnakwenda mnatibiwa, alafu mkishatibiwa mnamaliza hela zenu zote, hela wanakula watu. Wakishakula sasa mmekwama, mnakuja kwangu mimi, mwalimu, tusaidie sisi hivi na hivi. Hiyo kitu sitaki. Sihitaji kumuona mtu yoyote katika ofisi yangu kama alikuja kwa ajili yangu alafu akaenda kwa mtu mwingine, sitaki arudi kwangu, sihitaji. Sihitaji. Kama ulishaambiwa mimi sio mtaalamu mzuri, kwangu unafuata nini? Kwa hiyo nimezungumza katika kipindi hichi mpate kuelewa. Sawa? Mimi silazimishi mtu lazima akuje kwangu. Mtu ana nafsi yake mwenyewe angalie pomtuma, lakini ukienda huko ukiona mambo yamekuwa mabaya, sitaki urudi kwangu. Kwa nini unarudi kwangu? Unaporudi kwangu mimi tena unakuja tena unanitia mimi hasara. Nikupe chakula, nikupe pa kulala, nikufanyie ulinzi mzuri, na vile vile nikupe tena nauli ya kurejea kwenu. Hiyo kitu haipendezi kwangu mimi, hainipendezeshi. Mtakuja kuniona na roho mbaya, mwalimu ana roho mbaya, si kawaida yangu. Waliokuja wengi kwangu wanapajua, wana enjoy. Wanakula, wanalala, wanakula kuanzia asubuhi, wanakula kwa mchana, wanakula usiku, wanachokitaka wanakula. Hakuna mtu ambaye anawabuguzi katika chakula. Na mimi natibu mtu mwenye kuwa nacho, natibu mtu asiyekuwa nacho. Napokea matatizo yote. Wenyewe baadhi yenu mashahidi mnajua, mnaona. Sasa hii hali haiko vizuri, siipendi kwa upande fulani. Nikigundua wewe umekuja afu umekwenda sehemu nyingine hukufanikiwa kurudi kwa mimi, mimi sitokutibia, nitakufukuza, nitakufukuza kwangu ofisini kwangu. Nitakwambia uondoke, urudi kwenu ulipotokea. Nadhani tumeelewana vizuri. Kwa hiyo sina mengi ya kuzungumza katika kipindi hichi, ni kukwambieni tu kuweni makini mnapokuja, mnapofika stendi. Kuweni makini mnapokuja, mnapofika stendi. Wale bodaboda wa stendi pale, wale ni madalali. Wanajua kabisa ukimchukua mteja, ukimpeleka kwa mganga fulani wanapewa hela. Lakini mimi waga siwapagi hela. Siwapi, na ndio maana unaona fitna hizo zinaendelea. Siwapi. Kwa sababu wewe umekuja, mteja hajanitafutia yeye. Customer hajamtafuta yeye, customer katoka huko kaniona mimi kwa mtandao, kanipigia simu, nimeelekeza kaja. Wewe umempakia kukupa nauli yako, alafu unafika hapa kwangu unasema tena wewe bodaboda nikupe eti nimekuletea mgeni. Umeletea mgeni wakati mgeni kaja mwenyewe nimeongea kwa simu. Si vichekesho hivyo?
Kwa hiyo nasema kuweni makini kwa hilo. Mimi niwaambie, na nauli ya kutoka pale stendi kuja hapa ni shilingi 2000 ya Kitanzania. Ni pesa ndogo sana, 2000 ya Kitanzania, lakini mwapigwa mpaka 10,000. Mnazungushwa huko mbali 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 ili muone mbali kwangu, ili mpate kutoa pesa. Kwa hiyo kuweni makini kwa hilo. Kwa kusema haya niwaambie, mimi nawapenda sana, sawa, sinaga chuki na mtu. Kuweni makini kwa hilo. Tutaonana kipindi kijacho. Asanteni sana.